حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان اسرا میرسد از شام بلا، Karbala کعبه دلهاست عزادار حسین. حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروانی که 40 منزلش آزار رسید، رنجها بر سر هر کوچه و بازار رسید. کاروانی که 40 منزلش آزار رسید، رنجها بر سر هر.
Sallallahu alayka ya maulaya ya Rasul Allah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah wa ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra's min al-qafa wa ya masluba al-amamati war-rida. Tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan azima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Sada al-ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hal mata al-Husayn fi Karbala? Je, al-Imam al-Husayn alayhi salam alikufa Karbala? Haya ndiyo maudhui ambayo nataka tutembee pamoja katika usiku huu wetu wa leo, miongoni mwa masiku ya Karbala. Katika muhadhara wa jana tulijiuliza swali ya kimsingi inayozungumzia ilikuwaje au uliwezaje umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukamuua mjukuu wa mtume wao. Tukajionea kwa maelezo aliyotuafikia Mwenyezi Mungu yale matayarisho yaliyofanywa na yale mapambano yaliyokuwa yakiendelea kati ya nguvu za khairi na nguvu za shari, kati ya polisi wa takwaha na kati ya polisi wa fujuraha, tulipoieleza ile wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo Bani Umayya waliweza Allah. Kwa hivyo Bani Umayya waliweza kupenyeza ndani ya mwili wa Kiislamu, wakajiingiza ndani, wasitosheke na kupenyeza kuingia ndani ya mwili wa Kiislamu, bali waliweza katika kule kupenyeza kwao wakafikia katika kilele cha uongozi wa Kiislamu. Walipoweza kujifikia katika uongozi na utawala, ndipo pale walipojitangaza wazi kutekeleza yale malengo yao na yale mapambano yao na Bani Hashim, na Yazid akawa ndiye mtekelezaji. Sasa leo twajiuliza swali lingine pia nalo ni swali hasas, suala nyeti, suala ambalo kwamba ni sensitive. Hal qutila al-Husayn fi Karbala? Hal mata al-Husayn alayhi salam fi Karbala? Bani Umayya walimuua, lakini je, alikufa? Je, walifaulu kumuua al-Imamu al-Husayn katika Karbala? Pengine hii ni suala inaleta mshangao. Kila mtu ajua al-Imamu al-Husayn aliuliwa Karbala. Kila mtu ajua kwamba al-Imamu al-Husayn kichwa chake kiligawanywa na mwili wake. Yawaje utuulize suala ambalo ni jambo liko wazi kwamba eti al-Imamu al-Husayn aliuawa Karbala? Talibadilisha ili liwe wazi zaidi. Niseme, je, al-Imamu al-Husayn alishinda Karbala au alishindwa? Badali ya kusema hal mata al-Husainu fi Karbala, tuweke hal intasara al-Husainu fi Karbala, au tulitengeneze swali kwa lugha nyingine. Tulielewa, ikiwa mulikuwa manifuata kutoka muhadhara wa kwanza, wa pili, wa tatu, tulielewa kwamba pale Karbala walikuweko ni maimamu wote. Kwa hivyo zile nguvu za kheri zote zilikuweko wapi? Karbala. Na upande wa pili Bani Umayya wote walikuweko Karbala. Au kwa lugha nyingine zile nguvu za shari na fujur zote zilikuweko wapi? Karbala. Katika yale mapambano baina ya nguvu hizi mbili, baina alkhairi washar, baina taqwa walfujur, ni nani aliyeshinda? Je, thaura ya al-Imamu al-Hussein ndiyo iliyoshinda au thaura ya Bani Umayya ndiyo iliyoshinda? Katika kulijibu swali hili ndio utakuwa muhadhara wangu wote wa leo. Lakini kabla ya kuingia kusikiliza majibu ya makundi mawili, kuna makundi mawili, kila kundi limetoa jibu tofauti kuhusu swali hili. Kabla ya kwenda kwenye majibu, yapasa kuelewa ni mizani gani tutaitumia katika kutathmini yaliyojiri Karbala, ili tuweze baadaye kusema mshindi ni nani na mshindwa ni nani. Pengine nijaribu kurudi katika mfano wa mambo yaliyotokea hivi majuzi, miaka mitatu ama minne mitano. Sote tumeyaishi haya mambo tuliyoko hapa. Pengine inaweza kuwa baadhi yetu wameyafuatilia ama baadhi yetu hawakuyafuatilia. Kuna matukio mawili, moja limetokea 2006 na moja limetokea 2008. La 2006 ni tukio lilijiri Lebanon. La 2008 ni tukio liliyojiri Falastini. 2006 baadhi ya vikosi vya Hizbullah walikwenda kwenye operation, wakateka wanajeshi wawili wa Kiyahudi. Dola ya uvamizi ya Kiyahudi ikatangaza vita maarufu, zinajulikana vita vya Tamuz, ni vita vilivyodumu siku 33. Mpaka leo ulimwengu wa Kiislamu, sizungumzi ulimwengu wa Kimagharibi, dola za Kiarabu na ulimwengu wa Kiislamu, mpaka leo kuna mjadala ni nani aliyeshinda vita vile na ni nani aliyeshindwa. Mpaka leo 2008 yale yale yaliyojiri Lebnani yakatokea Gaza, Falastini, kati ya Hamas na Israeli. Kukapiganwa vita vilivyoendelea. Baada ya kumalizika mapambano yale, pia mpaka leo kuna mjadala ni nani aliyeshinda. Kuna wanaosema Hamas ilishinda, kuna na wanaosema Hamas imefanya nini? Imeshindwa. Kuna wanaosema Hizbullah ilishinda, kuna na wanaosema la, Israeli ndio iliyoshinda, Hizbullah imeshindwa. Ndani ya Lebanon wako baadhi ya Walibnani mpaka leo wanaamini kwamba Libnani haikujishindia vita vile wala Hizbullah, kama kina Saad Din al-Hariri, kama kina Fuadi Sanyura na wengineo, na kina Samir Jaja sijui na nani. Lakini unapoingia kwenye kuyafuatilia haya mambo na kuyapeleleza, utakuta ikhtilafu haiko kwanza kwenye ni nani aliyoshinda. Ikhtilafu iko ni mizani gani inayotumiwa kujua mshindi. Leo unapoingiza watu katika mashindano, Mfano, ikiwa ni mashindano ya mpira, ikiwa ni mashindano ya mbio, ikiwa ni mashindano ya farasi, kuna mwongozo fulani wanaopatiwa na mambo fulani na vipimo fulani vinavyowekwa mizani, kwamba anayefanya hivi ndiyo tutamzingatia ni nani? Ni mshindi. Sasa tunapokhtalifiana katika ile mizani ya kupima mshindi ni nani na anayeshindwa ni nani, ndipo pale tunapokuja baadaye kutathmini na kutoa matokeo. Sasa bila ya shaka, ikiwa utajiuliza kila aliyeuawa watu wake zaidi ndio ameshindwa, na yule ambaye upande wake watu waliuliwa kidogo, huyo ameshinda. Bila shaka ukiingia na mizani hii, Israeli ilishinda. Israeli ilipopigana vita vya siku 33 waliua watu wengi sana Libnani, ukikisia na waliouawa kwao. Wapi majumba mengi yaliharibiwa au kuangushwa kabisa, mabriji, mabarabara, uchumi, wapi uliharibika zaidi? Bila shaka miji kadhaa Libnani ilifanywa ardhi, kina Maruni Ras, kina Binti Jubail, kuna vijiji vilifanywa sawa na ardhi. Dhahiya Aljanubia ambao ndio mtaa mkubwa ulioko Beirut, yote waliiweka chini. Kwa hivyo ukienda Israel, mabomu waliotumia Hizbullah mengine pengine yalikuwa yakitoa tundu tu kwenye ukuta, mengine yakiharibu vioo vya madirisha tu peke yake. Sasa ukiingia katika hisabu, ikiwa mizani ni hii, Hizbullah ilishindwa. Lakini ukija na mizani nyingine sasa, dola au nchi au kundi lolote linapoingia kwenye vita, kuna sababu ya kumuingiza katika vita na kuna malengo. Unapoipeleka nchi kwenye vita, kuna malengo. Baada ya kumalizika vita, kabla ya kutangaza ushindi ama kushindwa, ni uyalete yale malengo ambayo yalikuwa ni sababu ya kuingiza nchi kwenye vita. Ujiulize ni asilimia ngapi tumeweza kuyafikia malengo yale. Si lazima iwe 100%. Ni asilimia 70, asilimia 75 tumehakikisha. Kwa hivyo tunaweza kutangaza ushindi. Sasa unapoisoma Israeli ilipoingia kwenye vita, sawa ni Libnani au ni Gaza, iliingia na malengo. Moja ni kuwakomboa wale mateka, wale wanajeshi wawili waliochukuliwa na Hizbullah, kuwakomboa. Hii ndio ilikuwa lengo la kwanza. Lengo la pili ni kusimamisha mashambulizi ya mabomu yanayotoka upande wa South Lebanon, na mpaka siku ya 33 kwa inuliwa bendera nyeupe ya kusimamisha vita, mabomu yaendelea kutoka South Lebanon kuanguka wapi? Israel, na wanajeshi wawili bado wako kwenye mkono wa nani? Wa Hizbullah. Kwa hivyo Israeli haikushinda, na hivyo hivyo Gaza. Sasa vile vile tujeni Karbala. Nimependa tusitaki kuingia kwenye masala ya Hizbullah wala ya Hamas. Tuje tujiulize, hal mata al-Husainu fi Karbala? Je, al-Imamu al-Husain aliuawa Karbala? Je, al-Imamu al-Husain alishindwa au alishinda? Je, thaura ya al-Imamu al-Husain ilifaulu au haikufaulu? Liko lile kundi kama la juzi tuloona kuhusu Hizbullah na kuhusu Hamas katika Waislamu walisema la, al-Imamu al-Husain alishindwa.
Al-Imamu al-Husein aliuawa Karbala. Wanatumia mizani gani? Wasema baada ya kumalizika mapambano ya Karbala hakuna natija yoyote aloipata al-Imamu al-Husein katika nyanja tatu muhimu: siasiyan, askariyan, ijtimaiyan. Wasema thaura ya al-Imamu al-Husein katika nyanja hizi tatu hakuna mahala hata pamoja imefaulu. Siasiyan, vita vimemalizika Karbala, Yazid ni khalifa, Imam Husein ameondoka duniani. Siasiyan, yani wanakusudia utawala, kwamba lau baada ya Karbala al-Imam al-Husein alimaliza Yazid na ikatangaza rasmi baada ya hapo yeye ndio khalifa wa Waislamu, ingelikuwa amepata maksab siasi, amepata natija ya kisiasa. Lakini natija hii haikupatikana. Utawala uliokuweko kabla ya thaura wa kisiasa ndio ulioendelea baada ya nini? Ya thaura. Kwa hivyo hakukuwa na mabadiliko yoyote ya kisiasa. Askarian, tukija kijeshi tu, si lazima kubadilisha utawala. Sema al-Imam al-Hussein alishindwa kwa sababu baada ya thaura yeye na watu wa nyumbani kwake na wafuasi wake, yani kile kikosi chake cha jeshi kilimalizwa chote, na jeshi la Yazid japokuwa lilitoka na hasara, wako waliouawa katika jeshi la Yazid, wako waliojeruhiwa, lakini walioregea nyumbani na ushindi wa kijeshi ni kina nani? Ni Umar ibn Saad. Ndio walirudi na sherehe na ngoma, na huku wamebeba ruus za Ahlul Bait wakizunguka katika miji wakifanya sherehe. Kwa hivyo al-intisaru al-askari ilikuweko kwa Yazid, al-intisaru siyasi ilikuweko kwa nani? Kwa Yazid. Kwa hivyo al-Imamu al-Hussein hakuweza kuhakikisha la nasran siyasiyan wala nasran askariyan. Kwa hivyo aliyeshindwa ni nani? Kwa mantiki yao ni al-Imamu al-Hussein. Okay, pengine tuweza kusema al-Imamu al-Hussein alipigana akamalizwa kisiasa, hakupata faida, kijeshi hakupata faida, lakini hakuna matokeo aloweza kuleta mabadiliko ya kijamii. Wasema pia ijtimaian hakuna matokeo. Niwasomee tu watu wawili muhimu wanavyozungumza wenye mtazamo huu, wa zamani kidogo na wajuzi juzi. Wa zamani tumtukue Ibn Taymiyyah katika kitabu chake anachokiita Minhaju Sunna. Wajuzi juzi tu muhadhiri mmoja hapo Azhar, ashafariki sasa, lakini wa hii miaka ya juzi juzi tu, akiitwa Ash-Sheikh Al-Khudhari. Sheikh Al-Khudhari ilikuwa ni muhadhir wa chuo kikuu ambaye ikhtisasi yake ni katika historia ya Kiislamu. Hata ana vitabu amevitoa zaitwa Muhadharatun fi Tarikh al-Islami, ambao ni zile lecture zake alizozitoa katika jamiat. Tuanze na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah asema walam yakun fi khurujihi. Si al-Imam al-Husayn alayhi salam mwenyewe asema lam akhruj ashiran wala batiran wala dhaliman wala mufsidan wa innama kharajtu litalabi al-islah, sio? Kwa hivyo asema khuruji yake kutoka kwake al-Imam al-Husayn ni litalabi al-islah. Msikize Ibn Taymiyyah anavyoifasiri khuruji ya al-Imam al-Husayn. Asema walam yakun fi khurujihi, Haikuwa katika kule al-Imamu al-Hussein kutoka kwake na mapinduzi maslaha, hakukuwa na natija, hakukuwa na maslaha, la fi dinin wala fi dunia, si maslaha ya kiakhira yalipatikana wala duniani, haikuwa na impact yoyote kidunia na kiakhira. Aendelea Ibn Taymiyyah asema, wakana fi khurujihi, bali ilikuwa katika kule kutoka kwake al-Imam al-Hussein, wa katlihi, na yale mauaji yaliyopatikana, minal fasadi, bali kulipatikana ufisadi mkubwa zaidi, ma lam yahsal, ufisadi ambao haungepatikana lau qaada fi baladihi, lau alibaki kule Madina asifanye kitu chochote akanyamaza. Kwa hivyo huu ndio utathmini wa Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah anataka kusema hakukuwa na maslaha hata ya kijamii, bali hali iliyokuweko kabla ya thaura ilikuwa mzuri kuliko baada ya thaura, ilikuwa mbaya zaidi. Ndio maana ya maneno yake, asema kutoka kwake hakukuleta maslaha, bali kulileta nini? Fasad. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba kabla ya kutoka kulikuwa vizuri kuliko baada ya kutoka. Kwa hivyo kulingana na swali letu tuloanza muhadhara, hal mata al-Husainu fi Karbala? Hal intasara al-Husainu fi Karbala? Je, alijivunia ushindi al-Imam al-Husain Karbala? Kulingana na Ibn Taymiyyah, la, hakuna ushindi uliopatikana Karbala, bali mata al-Husainu fi Karbala. Imam Husain alikufa Karbala na akasababisha matatizo mengi. Huyo ni Ibn Taymiyyah. Al-Sheikh Al-Khudhari naye asema maneno marefu nimeyakata kwa sababu mengine hayahusiani na hii mada. Ameeleza uchambuzi wake anavyoitathmini thaura ya al-Imam al-Hussein kwa urefu, maneno mabaya mengine ndani nao nitawanukulia, lakini mwisho sasa akawa yuwafunga sasa, akasema wa ala al-jumla, na neno hili kwa Kiarabu linamaanisha ushazungumza mengi, sasa wataka kutoa natija ya mwisho. Wa ala al-jumla nini? Fa innal Husaina alayhi salam, fa innal Husaina akhtaa fi khurujihi. Asema al-Imam al-Husain alikosea na ile thaura yake aliyoifanya. Asema wa ala al-jumla fa innal Husaina akhtaa fi khurujihi alladhi jarra ala al-ummati wa bala al-firqati wal-ikhtilaf wa za'za'a imada ulfatiha ila yawmina hadha. Sema al-Imam al-Hussein alikosea kutoka kufanya mapinduzi yale, mambo ambayo yaliusababishia umma huu ukauletea jangwa la mfarakano na hizi ikhtilafu mnazoziona zote, na ukatingisha nguzo ya mapenzi ya kupendana Waislamu wao kwa wao, na ndiyo shida zote hizi tulizonazo leo za makundi na kuchukiana, zote zimesababishwa na tendo lile lake al-Imam al-Hussein la kutoka kwenda kufanya thaura ya Karbala. Tizameni jana nilipowaambia masala ya brainwashed. Hawa ni wasomi, ni wahadhiri katika mauniversity, lakini tizama walivyotengenezwa mabongo yao kibani Umayya, mpaka wakafikia hadi ya kusema mambo mazito namna hii kwa watu waliotaguliwa katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sisi walipotufundisha maimamu wetu salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in, Allahumma salli, sisi ni ashabul mantiq, ni ashabu dalil, hatufai kupanic, usikasiriki.
Jieleze. Kama vile ule mzee tulomsikia jana amekuja kwa Imam Hassan, yuwamshambulia Imam Hassan, yuwamtusi al-Imam al-Hasan. Imam Hassan hakupanic, alijua tu mzee ashafanyiwa nini? Brainwash. Ndio amuuliza mzee, unasoma Qur'ani wewe? Asema nasoma. Wasoma qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ni sisi ndio hivi sasa. Hawa ndio wale niliowaambia siku ya kwanza manhaji ya kuwasoma Ahlul Bait, manhaj gani? Tahrifi, ya kupotosha na kuwaondosha Ahlul Bait katika nafasi yao waliowekwa. Kule kwetu sijui usemi hunu huko unasema kosa kwa marehemu. Dereva akisha kufanya accident barabarani akaua, siku zote kisha kufanywa investigation, report huandikwa kosa huwa kwa nani? Kwa marehemu. Na ndio walivyomfanya al-Imam al-Hussein, kosa ni kwa nani? Ni kwa marehemu. Tu huyu anazungumza mambo haya, anajaribu kuingizwa Yazidi katika pazia asionekane. Wajaribu kupotezwa Waislamu, badali wajiulize ilikuwaje ile swali la jana, ilikuwaje wanaodai wanasema la ilaha illa Allah wakamuua mjukuu wa nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inakuwa swali sasa, ilikuwaje Imam Hussein akaenda akajitakia yale aliyojitakia? Yani tuamlekeza vidole nani? Al-Imam al-Hussein badala ya kumlekeza vidole Yazid. Hizi ni siasa ya kuwalinda Bani Umayya wasiguswe. Lakini sisi hatufai kupanic, tunafaa kwenda kwa dalili. Kwa hivyo ndugu zangu, hawa wamefika kwenye natija, wasema thaura ya al-Imam al-Hussein ilifeli, haikuleta mabadiliko ya kisiasa, utawala wa kisiasa ulibaki ni ule ule, haikuleta mabadiliko yoyote ya kijeshi, ushindi wa kijeshi ulibaki ni kwa nani? Kwa Bani Umayya. Haikuleta mabadiliko yoyote ya kijamii kama tulivyomsoma Ibn Taymiyyah, hakukuwa na maslaha, haikuleta umoja, ilileta mfarakano, ilitingisha ule moyo wa umma wa kupendana, ikawafanya makundi. Kwa hivyo hizi ni athari mbaya za kijamii. Kwa hivyo hakuna mafanikio ya kijamii. Hili ni kundi. Sisi twasemaje? Wafuasi wa Ahlul Bait, twarudi pale pale. Kabla ya kujibu swali ni mizani gani tutaitumia, ni wapi kuliovunjwa majumba mengi ndipo kumeshindwa, ni wapi waliouliwa wengi ndio wameshindwa, kama wale leo wanaosema Israeli ndio imeshinda ilipopigana na Hizbullah, kama wale wanaosema leo Israeli ilishinda ilipopigana na Hamas. Kwa sababu hebu nioneshe Hamas iliweza kuleta intisar gani siasi? Imeondosha utawala wa uvamizi? Haikuondosha. Israeli bado imetawali Falastini. Je, Hamas ilileta intisaran askarian kijeshi, kwa vipimo vya kijeshi? Nani aliyeshindwa? Haikuleta ushindi. Ikiwa tutatumia vipimo hivi, tutakwenda kwamba al-Imam al-Hussein ameshindwa. Lakini tujiulize mwenyewe al-Imam al-Hussein aliposimamisha ile thaura na akatoka yuenda Karbala, yale malengo yake alikuwa ameyaweka ni ushindi wa kisiasa, ni ushindi wa kijeshi, ama ni nini? Si tumesema kwamba jeshi, nchi inapoingia kwenye vita inaingia ikiwa na nini? Na malengo. Na mwisho wa vita hujiuliza malengo tumeyafikia au hatukuyafikia. Ikiwa tuliyafikia malengo tumeshinda. Ikiwa hatukuyafikia, hata kama tumewaua wengi upande ule, hatujashinda, kwa sababu al-ahdaf lam tatahaqqaq. Hebu tumwangalie al-Imam al-Hussein alipotoka katika thaura yake, malengo yake yalikuwa ni yapi? Na Yazid alipotoa jeshi lake kuwamaliza Ahlul Bait, malengo yake ni yapi? Kisha baada ya thaura ya Karbala ni malengo ya nani yanaendelea? Ndio tutajua Mshindi ni nani na aliyeshindwa ni nani? Kitu cha kwanza, al-Imamu al-Hussein hakutoka na malengo ya ushindi wa kijeshi, hakutoka na ahdaf askaria kutoka Madina. Hata alipokuwa bado hajajua Kufa ako nayo ama hako nayo, hakuweka hisabu kabisa. Hata baada ya kupata barua kutoka Kufa na akasikia mji mzima wa Kufa wamuunga mkono, akamtuma Muslim Ibn Aqil, akapata habari ya bai'a imezofanywa Kufa na maelfu ya watu. Hakuwa na hisabu kabisa yeye kwamba aenda kwenye ushindi wa kijeshi. Dalili, msomeni mazungumzo yake alikuwa akiwajibu watu, hususan wale walokuwa wakimnasihi asitoki, kama kina Ibn Abbas, kama kina Muhammad ibn al-Hanafiya walipokuwa wakimwendea, usiende wewe, huijui Kufa, angalia sera ya babako na mji wa Kufa na nini. Mwisho akawaambia sha Allahu ayarani qatilan wa yarahunna sabaya. Kwa hivyo al-Imam al-Husaini watoka Madina, ajua yuenda kufanya nini? Yuenda kuwa katil, yuenda kuuawa. Kwa hivyo hadafu yake ni kuuawa. Lengo lake al-Imam al-Hussein ametoka katika thaura ya Karbala ni nini? Ni katilan. Sasa wewe unaposema ameuawa, ameshindwa, hajashindwa. Hujaelewa? Yeye mwenyewe anasema sha Allahu ayarani qatilan. Unaposema lakini yeye ameuawa, Bibi Zainab, Imam Zainul Abidin, Sukaina, Ummu Kulthum, Ruqayya, banat Rasulillah wametiwa kwenye cheni wanatembezwa, ndilo alikuwa akilitaka. Sha Allahu ayarani qatilan wa yarahunna, akiwashiria banati Rasulillah, na hao wataka waonekane mateka au watiwe cheni wawe watembezwa katika mji. Ndiyo hadafu ya khuruji. Kwa hivyo unapokuja ukanambia kama al-Imamu al-Hussein alayhi salam aliondoka na hisabu za kijeshi kwamba yuenda amuue Ubaidullah ibn Ziyad, amuue Umar ibn Saad, alimalize jeshi, amfikie mpaka Yazid Sham, amuue. Hapo tungekuja kwenye hisabu hal intasara au lam yantasir, lakini hajatangaza malengo haya, hajatangaza kabisa katika malengo yake. Hiyo ni nukta ya kimsingi ya kwanza. Kwa hivyo hakutoka na malengo ya kijeshi, hakutoka na malengo ya kisiasa. Nionyeshe mahali popote katika mazungumzo yake minal Madina, akianza ile haraka yake kuanzia Shaaban, atoka Madina aenda Makka, atoka Makka apita barabara yote mpaka kufika Iraq, mji wa Kufa, asifike mpaka akapelekwa Karbala. Kuna zile wanazoziita shiarat. Leo kuna baadhi ya waandishi wamezikusanya yale maneno peke yake ya Imam Hussein kwa akizungumza kila mahali, kutoka vitabu kamili, nionyesha bayani khitaba ya al-Imam al-Hussein mahala pamoja ameeleza yeye ana malengo ya kufika kuwa khalifa kwa sababu ya mapinduzi yale. Shabaha yake yuenda kupata nini? Ukhalifa. Hakuna. Bali bayani ya al-Imam al-Hussein alayhi salam ya wazi aliotangaza malengo yake ni hini: inni lam akhruj ashiran, au wengine wanaisoma asharan, inasoma kwa ismu fa'il ama kwa masdar. Inni lam akhruj ashiran wala batiran wala mufsidan wala dhaliman. Amjibu Ibn Taymiyyah na Sheikh al-Khudhari yasema alileta fasad, yasema mwenyewe lam yakhruj mufsidan, hakutoka kuleta ufisadi. Asharan ni hali ya tamaa kubwa ya kutaka kitu kama uongozi. Sema yeye hakutoka na tamaa hiyo. Lam yakhruj asharan wala bataran, wala hakutoka kunyanyasa mtu na udhalimu.
Wala hakutoka kwa ajili ya kuleta ufisadi, bali katika baadhi ya khutba aliwaambia, maanake kuna watu waliposikia Imam Husein atoka na Kufa ishamkubali, wale nafiyin, wale watu wa kupenda maslaha waliingia wakijua ukhalifa sasa waja kwa nani? Kwa al-Imam al-Hussein. Huyu jeshi analo kubwa na atashinda, wacha tujiweke mbele mbele, angalau wakati kama leo wanasema tumefanya kampeni vote nini, unajiweka mbele mbele, ikigawanywa keki at least na wewe upate kipande chako. Na siasa hii hata Imam Ali imempata. Kuna watu waliojitokeza wakashika mapanga kumtetea al-Imam Ali, kumbe hisabu zao ilikuwa nyingine. Siku al-Imam Ali alipopata ukhalifa, wakisubiri, mmoja anangoja uluwali wa Basra, mwingine anangoja uluwali sijui wa Masri. Walipoona hawakupatiwa wakatangaza vita dhidi ya Imam Ali. Ndipo pale akazungumza maneno yake maarufu, akamwambia inna amri wa amrakum laysa wahid, ana uridukum lillah wa antum turidunani li anfusikum. Sema sisi tutatembea kwenye line tofauti, kumbe mimi na nyinyi, mimi nawatakeni nyinyi kwa ajili ya Mungu, nyinyi kumbe mwanitaka mimi kwa ajili ya nini? Ya nafsi zenu. Ndipo pale al-Imam al-Hussein akawaambia mapema, huku tunapoenda hakuna ukhalifa, huku tunapoenda ni maut, ni qatlan fi sabilillah. Fa idhan alipotangaza kwamba lam akhruj ashiran wala batiran wala dhaliman wala mufsidan wa innama kharajtu li talabil islahi fi ummati jaddi. Hii ndio ilikuwa ajenda ya al-Imam al-Hussein, kuleta mageuzi fi ummati jaddi, uridu an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar wa asira bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib, faman qabilani biqabuli alhaqqi fallahu awla bilhaqq wa man radda alayya hadha asbir hatta yahkum Allahu bayni wa bayna alqawm wa huwa khairul hakimin. Allahumma salli. Kwa hivyo atakaye kunifuata mimi anifuate, twenda kufanya amri bil ma'rufi huko, wanahi anil munkar, twenda kuuawa huko, twenda kwenye jihad. Ukitaka kunikubali nifuate kwa misingi hii. Hakuna ghanima, hakuna kwenda kugawanya keki huko. Na ndio utakuta barabarani walikuwa wakienda wakipungua, kila wakiona misimamo hapa ni misimamo ya sha Allahu an yarani qatilan wa yarahunna sabaya, wakiondoka mpaka ikabakia ile cream waqi'an, kama mwenyewe alivyowaita, sijaona masahaba duniani kama masahaba wangu. Imam Husein alivyowasifu wale ashabi zake. Sisi wafuasi wa Ahlul Bait leo tuna haja kubwa kujifunza kwa ashabi ya al-Imam al-Husein. Ushia una ngazi nyingi, ndugu zangu. Siku moja walikuja watu kwa al-Imam Sadiq alayhi salam, Allahumma salli ala, wakagonga mlango, akaenda mmoja katika makhadim wa al-Imam Sadiq alayhi salam, walikuwa ni wahudumu wake ndani ya nyumba. Akaenda kufungua mlango, awauliza ni kina nani? Awambia, mwambie Maulana, sisi ni shiatuhu, mashia zake tumekuja. Akamwambia subirini. Akarudi kwa al-Imam Sadiq akamwambia, wanasema ni mashia zangu. Imamu asema akarudi akakaa. Ilikuwa yuko katika harakati za kwenda kuwalaki. Ule alipomwambia ni mashia, akarudi akakaa. Wakagonga mara ya pili, hivyo hivyo mara ya tatu. Mwisho akamwambia, nenda ukawaulize, afihim mithli Abi Dharr, afihim mithli Ammar. Neno Shia ni neno zito sana. Baadaye akawapa mtihani, walipoingia wakamwambia Maulana, sisi ni Shia zako. Akamwambia la, ni nani nyinyi? Ni muhibbina, nyinyi mnatupenda nyinyi. Akamwambia la, sisi ni mashia. Akamwambia niwaoneshe mshia wangu ni upi? Akamwambia na. Nasemekana kulikuwa kuna, sijui Kiswahili cha hapo mtahitaji maita tano ya moto, tanur.
Ya kupikia mkate ile imejaa makaa ndani. Akafungua al-Imamu Sadiq ile, akamwambia yule khadim alofungua mlango, akamwambia ingia ndani. Yule hakutaraddad, ile ingia haijamalizika kwenye mdomo wa al-Imamu Sadiq, akimbilia kwenda kuingia pale, hata kikuuliza. Haitakuwa ini ni amri ya kutoka kwa walii maasum. Hawa ndio wale Mashia. Siku moja walimuuliza Ammar, ya Ammar, madha taf'al law ra'aita Aliyan wal'iyadhu billahi yashrabu al-khamr, utafanyaje ukimwona Ali ibn Abi Talib yuanywa tembo pombe? Akasema saahkumu ala anna al-khamra halal, nitahukumu kwamba tembo lishakuwa halali, kwa sababu mimi ninavyoelewa mimi Ali ibn Abi Talib ni maasum, la yashrabu al-khamr wala yartakibu al-haram, hawezi kufanya haram. Hii ndio wala. Sasa wale watu 70 wale waliobaki na al-Imam al-Hussein, si kwamba katika dunia hii hakukuwa na muhibina wa ahli al-Bait, walikuweko kwa alaf, bal miatul alaf, lakini wale walosikilia katika daraja ya kusema lau tutauliwa, tupewe ruhu, tuuliwe, tupewe ruhu, tufanywe hivyo mara 1000, hatutingisiki itikadi yetu kwa ahli al-Bait. Je, katika sisi tuko wangapi? Tuko wangapi katika sisi? Nakumbuka nilipokuwa Hauza Libnani nasoma, nilikuwa na mwalimu wangu akitusomesha fiqhi akiitwa Sheikh Abbas, Mungu amuhifadhi amlipe mema. Ilikuwa mwalimu wa taqwa, akikaa akikusomesha sura zake peke yake tu, akikutizama yuwa kuathir. Alikuwa akitusomesha fiqhi, lakini kila akipata nafasi alikuwa akitupa mafundisho ya kiakhlaq. Wakati alipokuwa akihudhuria katika hizi majlis hazaa, nakumbuka kwa siku moja atuambia wanafunzi wake, asema mimi nikifika pale ambapo watu wana tabia ya kusema ya laitana kunna ma'akum, anaambia Said, mimi nilikuwa nasikia nyele zangu za mwili zote zinasimama nikizungumza maneno yale, na naogopa sana kusema maneno yale. Namwambia kwa nini Maulana? Asema najaribu kujiuliza kweli, lau ningekuweko pale Karbala, ambao mimi kila wakati nasema ya laitana kunna ma'akum, najaribu kuhudhurisha hivi sasa iko Karbala, Imam Hussein yuko huku na watu 70, huku ni Umar bin Saad na watu 30,000 au zaidi. Raha za dunia zote ziko upande huku, huku ni mauti. Hivi sasa nijiulize nafsi yangu, lau niko pale nitaingia upande gani? Hivi sasa nijiweke nafsi yangu pale alipokuwa akizungumza Umar ibn Saad, akijitauza nafsi yake baina qatli al-Husaini na mulku rai, kisha akasema wa mulku rai qurratu aini wa fi qatli al-Husaini narun. Sio ukaekewa hongo na Bani Umayya. Anaambia Said, lau mimi na mtoto wangu nimemzaa wa miezi 3, niambiwe nimpeleke pale apigwe kama vile alivyopigwa atiflu Abdallah Radhi, akatwe mbele yangu shingo yake, niko na uvumilivu na wala ya Ahlul Bait kiasi gani itanifanya mimi nibaki kuvumilia pale. Hawa watu 70 ndipo al-Imamu al-Hussein alipobaki nao. Turudi kwenye mada. Kwa hivyo al-Imamu al-Hussein anapotangaza malengo yake, hajatangaza ushindi wa kisiasa, hajatangaza ushindi wa kijeshi, sio malengo yake. Naam, sikubaliani na Ibn Taymiyyah, sikubaliani na Sheikh al-Khudhari madai wanayodai kwamba wakisema ushindi wa kisiasa haukupatikana twawaambia sawa, ushindi wa kijeshi haukupatikana twawaambia sawa, lakini sio malengo ya Imam Hussein. Nini, mabadiliko ya kijamii yalipatikana, Mabadiliko ya kijamii ilileta thaura ya Imam Husein, na nitayaeleza kiasi fulani mabadiliko haya. Kwanza turudi kwenye muhadhara wetu wa jana, na mimi napenda haya mazungumzo muyaunganishe. Tumesoma, hatuwezi kuifahamu Karbala mpaka tuwasome Ahlul Bait wote, sio? Na hatuwezi kuwafahamu Ahlul Bait mpaka tufahamu utume wa mwisho, nafasi yao ni nini. Kisha tuelewe zile marahili za nini, za da'wa nilizozigawanya 5 kwa mtume na 5 kwa Ahlul Bait. Kisha jana nikaeleza na marahili za Bani Umayya katika kupambana na nini, na Uislamu. Tukafika katika stage ya tatu ya Bani Umayya ni kuupiga Uislamu wakiwa wapi? Ndani. Sasa shida kubwa iliyokuweko katika Karbala ni watu wameingia ndani ya Uislamu kwa ajenda za kijahilia wakiwa wamevaa kanzu ya nini? Ya Kiislamu. Kiasi watu wamefanyiwa brainwash, wamekuja kukubali kwamba hawa waliovaa kanzu ya Uislamu ndio makhalifa na wale viongozi wa Kiislamu ni maadui. Hii ndio hatari iliyokuweko. Sasa al-Imamu al-Hussein hadafu yake ya kwanza ni kuiyayusha hii sura bandia, kuiyayusha ni kufuta lile vumbi lilioko juu ya kioo linaodanganya kujiona watu walivyo, akawaekea safi, wakawaona hawa waliovaa kanzu ya Kiislamu ni kina nani. Na hilo haliwi mpaka kwa kifo chake, hilo haliwi mpaka kwa kifo chake. Ndipo akasema sha Allahu an yarani qatila. Alimsonga Yazid mpaka Yazid akafikwa hapa, akabidi achukue upanga amkate kitwa. Toba, sisemi yeye ndio aliyokata, lakini ndio mtawala, amkate kitwa. Kisha watu wajiulize, huyu si mjukuu wa Mtume? Naam. Mbona auawa huyu? Hawa watawala ni Waislamu kweli? Ndio swali tulilojiuliza jana, kaifa qatalat ummatu nabii sibta nabii. Hii ni question mark ambayo Imam Husein alizalisha katika hisia za kila Muislamu aanze kujiuliza, ilikuwaje mjukuu wa al-Imam al-Hussein auliwa na watu wanaojiita Waislamu? Sasa ile la ilaha illa Allah yao ya bandia ikawa itawekewa nini? Alamatu istifham. Na hapa ndipo anapozungumza Ayatullah Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin katika kitabu chake Ath-Thawratul Husainiyya Dhurufuha Al-Ijtimaiya mpaka mwisho wa unwan, asema katika malengo ya kimsingi ya kwanza ya thaura ya al-Imam al-Hussein kwa ibara yake ni tahtim al-itar ad-dini al-muzayyaf li Bani Umayya, ni kuivunja fremu ya kidini ya bandia waliojiwekea Bani Umayya, kuiondosha ile na kuwatoa katika mwangaza, watu wajue hawa kumbe ni wale wale kina Abu Sufyan. Na waqian walijitangaza wao wenyewe. Ndipo pale alipokaa Yazid akawasema, laibat Hashimun bil mulki fala khabarun jaa wala wahyun nazal. Yani atangaza kwamba Yesu Muislamu rasmi bila ya kujua. Thaura ya Imam al-Hussein imemweka katika pale, akajitangaza rasmi bila ya kujua yeye. Ile damu ya Imam al-Hussein sio tu ilibadilisha watu, ilimuharakisha Yazidi pia, akataharak, akajitangaza yeye ni nani. Akasema mimi siamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na mimi siamini wahi. Kwa hivyo maana yake mimi ni nani? Sasa munangojea nini nyinyi kuwa khalifa wenu ni mtu huyo? Sasa hapa pia ukija ukiwa wataka natija za kisiasa hizo zaja, lakini aubomoa utawala kwa strategy za mbali, Akimwachia Alimamu Zainul Abidin aendelee, ndio pale naja usimsome mmoja mmoja, wasome 12 wote watembea. Pili, Bani Umayya walipoingia ndani ya Uislamu katika mbinu yao ya tatu, mbali na kwamba wao walivaa kanzu ya Uislamu wakawadanganya watu, waliweza kuingiza kasumba ndani ya Waislamu. Kasumba zenyewe ni kasumba za kuwalalisha Waislamu. Kanza ifikra ya majaliwa, Mungu ameshapanga Muawiya tutawali, sasa tufanye nini? Mungu ashajalia, nani atabadilisha qadha na qadari ya Mungu? Ana alqadaru khairuhu wa sharruhu min Allah ta'ala. Akiwa amepanga ni Muawiya, ni Muawiya, ikiwa nini? Sasa kuna vitu fulani walikiviingiza Bani Umayya katika itikadi, katika nyendo, watu watulia watulia watulia, ndio mpaka al-Imam Hussein akasema wa ala al-islami salam idh qad buliyatil umma bira'in mithli Yazid. Uislamu kwisha, Waislamu wamenyamaza. Leo watangaziwa mtawala yalabu bilqurud walkilab, kama mwenye sema wa Yazid rajulun fasiqun sharibul khamr mu'linun bilfisq qatilun nafsi almuhtarama wa mithli la yubayi'u mithla hayhata minna dhilla. Sasa hizi hisia za binadamu zikilala, kuziamsha ni mpaka zipate mgongo. Shamwona daktari akitaka kumwamsha mtu ambaye moyo wake umesimama, anatumia nini? Si kunatumiwa nguvu ya nini? Ya umeme, apigwa zile. Akishtuka mara nyingine moyo wafanya nini? Waanza kutembea na mwili waanza kutahara. Sasa mwili wa Waislamu ulikuwa umeparalyze kiasi fulani wakati ule. Wataka mshtuko mkubwa sana wenye mgongo ambao utaregesha moyo wa Kiislamu kupiga na kupump damu na kuregesha hamasa kwa watu, na haiwezekani hilo mpaka kwa damu ya Ali Imamu al-Hussein alayhi salam. Na hii ndio anayoiita Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin iqadhul hissi wadhamir walwa'i, ilikuja kuamsha hisia. Tizama baada ya thaura ya Imamu al-Hussein umma ulibadilika vipi? Thaura ngapi zilifuatilia? Watu walianza kuondoka kuogopa. Mubashara baada ya thaura ya Karbala ilisimama thauratul Madina. Baada ya thaura al-Madina kukasimama thauratu Tawabina Kufa. Thauratu Tawabina ikafuatilia thauratul Mukhtar Thaqafi, ikafuatilia thaura ya Mitraf ibn al-Mughira, ikafuatilia thaura ya Ibn al-Ash'ath, ikafuatilia thaura ya Zaid ibn Ali. Zaid ibn Ali yani mtoto wa al-Imam Zain al-Abidin, yule waliomuua wakamsulubu. Jumajua tarikhi yake ya Zaid ibn Ali. Ta al-Imam Sadiq asema macho yaliyoangalia uchi wa Zaid ibn Ali hayaoni pepo. Hayaoni pepo. Sababu walipomaliza kumuua walimsulubu akiwa uchi. Mtoto wa al-Imam Zainul Abidin. Hayaoni pepo kabisa. Thaura ya Abi Saraya. Daula ya Bani Umayya baada ya thaura ya Karbala haikutulia tena, ilifuatwa na dharabat mpaka ikaanguka. Min al-asaf, Waislamu wakarudia tena tatizo. Badali wauregeshe utawala kwa Ahlul Bait wakauchukua wakaupeleka kwa Bani al-Abbas. Bani al-Abbas na wao ni safari nyingine sasa hiyo, tutakuja kwa maimamu wengine. Kwa hivyo hal mata al-Husayn fi Karbala? La, al-Imam al-Husayn lam yamut fi Karbala, bal Yazid ibn Muawiya mata fi Karbala, Umar ibn Sa'd mata fi Karbala, Ubaidullah ibn Ziyad mata fi Karbala, lakini al-Imam al-Husayn alayhi salam lam yamut fi Karbala. Waila nyinyi mko hapa mfanya nini? Tuko hapa tufanya nini sisi? Law kana al-Husayn Mata fi Karbala, ashakufa Imam Husein. Nini kilioko hapa? Mbona hatujaona majlisi ya Yazid ibn Muawiya? Mbona hatujaziona ajenda za Yazid zikifanywa kazi katika hii dunia? Lau mata al-Husain fi Karbala, fungua television leo ujiulize ni milioni ngapi mpaka sasa zishaingia Karbala, na yatarajiwa mpaka yaumul ashir tutafika milioni ngapi? Na si Karbala peke yake, tembea katika kila maqam. Najaf kutaingia wangapi? Kwa al-Imamu Ridha Mashhad kutaingia wangapi? Kadhimia kutaingia wangapi? Kwa Nana Zainab Syria kutaingia wangapi? Kwa kila pale ambapo kuna nasaba ya watu hawa ni milioni ngapi leo zanyanyua Muhammad? Ni milioni ngapi leo zanyanyua bendera ya Karbala? Vipi wasema al-Imamu al-Hussein amekufa Karbala na malayin min al-Husainiyin, mamilioni ya Husainiyin wanaomiminisha matozi yao, wanaopiga zifua zao, wanaochangamsha hisia zao, wanaolia kwa ajili ya al-Imamu al-Hussein. Vipi utasema al-Imamu al-Hussein aliuawa Karbala? Ni nani aliyeshinda Karbala? Walioshinda Karbala ni Ahlul Bait alayhim salam. Allahumma salli ala. Waweza kuniuliza huwaje damu ikashinda upanga? Sijui mimi huwaje damu ikashinda upanga. Usiwe na hamu sana ya kutaka kujua kwa nini al-Imamu al-Hussein alishinda, kwa nini al-Imamu al-Hussein amebaki mpaka leo. Tuwe na hamu sana ya kutaka kujua vipi sisi tutaingia katika jahazi ya al-Imamu al-Hussein, kwa sababu ni jahazi ya ushindi. Man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Na hapa ndiyo al-Imamu al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi aliposema kullu ma ladaina fahuwa min Ashura. Kila mnachokiona cha maendeleo leo kilioko pale Irani, sababu yake kimetoka wapi? Sasa wataka ushindi wa Karbala zaidi ya huu, wachana na Ibn Taymiyyah, wachana na Sheikh Al-Khudhari, nenda kwa mwenyewe kwa al-Imam al-Hussein. Na kama pengine masikio yetu hatuwezi kusikia sauti ya al-Imam al-Hussein, sauti ya Maasum iko juu, turudi kwa Nana Zainab. Fa wallahi la tamhu dhikrana wala tumitu wahyana. Hawawezi kufuta utayo wao. Yani Zainab alayhi salam baada ya Imam Hussein ashauawa, yuwatangaza ushindi, yuwatangaza kwamba sisi ndio tutakao kubaki, sisi ndio tutakao kuendelea, sisi ndio tutakao kudumu ndani ya asima. Juzi nikizungumza katika majlisi ya mahfili Bi Fatima, nikizungumza capital city ya Yazid, kaburi iliyoko ya Nana Zainab Sham, kumzuru Nana Zainab, ndefu karibu kurasa 2, kwa naisoma hivi jioni. Asema amemuota Nana Zainab Mlibnani. Leo ameiandika leo, fungua katika kanati ya Manar utaipata article iko leo. Amemuota Zainab, yuwasali yeye na Zainab, Mkristo mwanamke. Akajiuliza, mbona mambo haya ni mageni? Alipokaa kisha akasema Nana Zainab aniita nenda nikamzuru. Amefunga safari, ameenda mpaka hii siku za kwanza za nini, ni juzi ni jana ndo amerudi kutoka Syria, amerudi Lebanon, ndo ameandika haya makala. Ameenda mpaka akaingia mwenyewe, asema nimefika mlangoni nikawa nashawiria nitakubaliwa kuingia, sikubaliwi, sikuvaa hijab. Nilipotoka kutaka kuingia, asema kuna wasichana wakanisonga wakaniambia, mimi hatukukatazi kuingia, lakini hatukuruhusu uingie hivyo. Akawaambia mimi niko tayari kuingia kwa sharti yoyote mtakao kunipatia. Sema nikapewa hijabu nikavaa. Nilipoingia ndani, aeleza hisia zao, wallahi lau unawasomea ni mambo marefu sana. Alipoingia pale ndani asema nimehisi sijui, anazungumza kwa hisia za Kikristo.
Mwenyewe asema nilihisi kama nimesimama mbele ya siku ile Nabii Isa amesulubiwa katika msalaba. Zile hisia ninazoziona pale ndani, naona wengine waswali, wengine waomba. Asema nikishtuka mimi nimejiona huswali na sijui ninalozungumza na sijui ninalolisema, sijui maana yale ninayoyafanya, lakini natembea kihisia na nina hakika nafanya ibada. Allahumma salli. Mwisho ametoa mawaidha yake kwa Wakristo na Waislamu, awaomba kwamba pale kwenye nyumba ile ndipo mahali panapoleta mageuzi kwa Waislamu na patakapokuleta matumaini katika ulimwengu. Huyu mwanamke wa Kikristo leo andika mambo haya. Vipi wewe utaniambia Zainab alikufa Karbala? Vipi utaniambia Al-Imam Al-Hussein alikufa Karbala? Hawakufa hawa na watabaki hai. Ya ayyuhalladhina amanu, au katika ile aya niliyoisoma ya mwanzo anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun falhusainu hayyun wa sayabqa hayyan ila yawmil qiyamah walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.
حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان اسرا میرسد از شام بلا، کربلا کعبه دلهاست عزادار حسین. حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروانی که 40 منزلش آزار رسید، رنجها بر سر هر کوچه و بازار رسید. کاروانی که 40 منزلش آزار رسید، رنجها بر